Unatoka wapi huko? Unashangaa nini? Umetoka kufanya nini humo?
Sio chooni, mbona kama hivyo?
Chumba cha Somoe leo kimekuwa choo.
Oh, leo jioni nimechanganyikiwa sana. Nimekula sana midude leo, vuta sana mibange. Yaani akili hapa imechachaa. Yaani mimi akili yangu kabisa natoka zangu geto nikasema hapa naelekea chooni.
Kumbe ndo mwizi eh?
Sema wewe kuna kitu ambacho ninachokitafuta katika maisha yangu. Leo kakufanyia kitu. Kwani vipi, kuna shida au? Mbona ni nyali kama hivyo? Oya, nishakwambia tokea mwanzo, mimi sio 32. Mia yeye I like. Oya, tunatafuana humu ndani, usinishike kibiongo kama hivyo.
Yaani hapa kutuchafua hauwezi. Mmeshazoea kutunyanyasa humu ndani, kisa nyinyi wenye nyumba mnatutawala mnavyotaka. Maisha gani hayo? Tunaishi kwa hela zetu, acheni mambo ya unyanyasaji nyinyi. Na ngoja Somoe aje, labda sio mimi, Aisha.
Sema wewe uduma na kana kuangalia muda mwingi sana unaona unanitafuta. Sema unahitaji pepe kale, nitakupepe kale.
Na hiyo mipepe kale ndo tunaitaka. Ngoja Somoe aje, kitaeleweka humu ndani. Mmeshazoea kwa wezi hilo, jinsi hilo. Mvulana mzima anaacha kufanya kazi ya wizi tu. Nyo.
Hii ni tabia hatuikimbii, inatufuata njia nyeusi, taa za ndani zinazimika pole pole.
Kipenzi changu.
Yaani ukumbini ajibu.
Leo utaniongezea kidogo kidao, maana hiyo show nitakayokupa leo sio poa. Bwana, mimi nataka unigee 50,000 wewe. Eh, ndiyo nipe 50,000. Aya, poa kipenzi changu, nakupenda. Sijali juu ya hiyo. Yaani leo nataka nikupe show, utafurahi sana. Ah, okay. Sasa Yusko, nilikuwa naomba unitumie location ya hapo ulipo. Ah, okay, unanifuata? Basi poa poa, haina shida. Ngoja nijiandae hapa chapu. Aya, poa poa kipenzi. Nya. Bye.
Baby.
Nakusikiliza.
Nishakuandalia maji bafuni ya kuoga.
Umeniwekea na sabuni?
Kila kitu.
Sawa.
Afadhali nimekuona bi mkubwa. Sasa leo.
Salama vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Za majukumu?
Nzuri.
Ah, bana nimekuona na karama moja nataka nikupe ya ndugu yangu Chata. Ndugu yangu Chata, habari zake naamini unazisikia, hujabahatika kuziona. Ila ungeziona walau hata kwa sekunde 5 tu, ungejiona ulivyoleta kiumbe cha ajabu sana duniani. Mtoto yule kila mtu eneo hili amemchoka. Mtoto yule yeye kila siku na matukio ya ajabu. Kule chini kwa mzee Sele alichokifanya yule mzee, tutegemee mauti ya ndugu yangu saa yoyote. Lakini mimi ninachoamini, wewe ni mama, unaweza kuongea naye, bado una nafasi kubwa sana ya kusema naye ndugu yangu ili abadilike, kwa sababu alipofikia sasa anamuumiza kila mtu. Zamani udugu ulikuwa lawama, ila siku hizi udugu kuuana. Ukishamuua mtu uzipati tena hata hizo lawama. Ongea na ndugu yangu.
Sawa, nimekusikia unachoongea. Mimi Chata unaosema wewe ni mwanangu na namsema kila siku. Mimi nina kazi ya kumsema Chata kila itwaye leo, mimi nina kazi ya kumsema Chata. Matukio yake nayasikia, kila kitu nakijua, lakini mwanangu nimesema na Chata mpaka nimesema tena. Tunakaa mimi na dada yake tunasema, we tunaumiza vichwa mpaka tunachoka. Kweli mimi mwanangu nimemzaa, je, nimrudishe tena tumboni tena akae tena? Inawezekana eh? Ni kweli maneno unayoongea, lakini nimechoka, nimechoka, lakini sintochoka. Nitakaa naye, nitaongea naye, mradi umeniambia, nashukuru.
Mimi naamini hakuna mgomba unaoshindwa na ndizi yake, na ndimi unaopiga piga nao vigelegele tumia kumuonyea mwanao, kwa sababu hata mimi nimemchoka, nimeshamnunulia shoka.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Vipi, mbona beseni?
Nitakosha vyombo kwa naenda kumwaga maji.
Sasa mbona unaguna unacheka, shida ni
Mwanao?
Mwanangu kafanyaje?
Mwanao kaiba ndani kwa watu.
Chumba hiki. Haya, akachukua nini? Hela, akachukua vitu.
Sijajua mama. Sijajua.
Nimfanye nini mimi? Nimechoka jamani. Hapa. Ili siwezi nikalifumbia macho. Nimechoka, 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 nimechoka. Aibu. Hii nyumba itakuwa na sifa mbaya. Nimechoka. Acha.
Kwa hiyo Baria, unanichukuliaje mimi? Unanimudu sio? Unaniweza na kuuliza? Oh, mimi nitakuja kuchinja nikuue. Sina kuuliza. Unanimudu si ndio? Sina kuuliza.
Kando ya barabara, pesa za haraka, ndugu wanauza roho kwa ahadi. Kila kona kuna sauti za roho zinabeba majina tuliyoficha. Hii ni tabia zinatuua taratibu, upendo, usaliti vinafichwa kwenye vicheko vyetu. Hey. Hii ni tabia zinatubeba hadi shimoni, tunacheka, tunalia, tunazama kwenye maneno yetu. Hii ni tabia Hatuikimbii, inatufuata. Njia nyeusi, taa za ndani zinazimika pole pole. Hii ni tabia, nafsi zinagawanyika. Je, tutabaki au tutapotea? Usiku wa jana mlango uligonga, ukaingia ukimya na harufu ya hofu. Macho yako yakaniomba msamaha, midomo yako ikaniba pumzi. Mtaa umeniona nikikimbia kivuli, nikitafuta namba ya mwokozi mpya, lakini hata wachawi wanauliza kwa nini moyo